Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa wetu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ni fursa adhimu Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea sisi umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumo katika masiku haya ambayo takriban tunakaribia katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambaye maulama wetu wamesema masiku haya 10 ya mwisho yanayokuja ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni bora kuliko masiku 20 yaliyopita. Hii inamaanisha kwamba kama tulikuwa tukifanya ibada tofauti tofauti katika siku 10, 20 za mwezi wa Ramadhani, basi sasa hivi inabidi tujizatiti sawasawa kukithirisha ibada mbalimbali ndani ya masiku haya 10 yaliyobakia. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye inaelezea ibada yake ndani ya masiku haya 10, Bi Aisha radhiyallahu anha anatuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ikiingia masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhan, anahuisha takriban usiku wake wote na anasimama mchana wake wote, kwa maana anajizatiti na anajifunga kikoi vizuri kwa ajili ya kuleta ibada mbalimbali. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, tunalahidh katika baadhi ya misikiti mingi kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda mbele ndivyo Waislamu wanavyozidi kupungua misikitini, na kusema kweli hii ni hasara kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man hurima khairuha faqad hurim, yule ambaye amenyimwa khairi za masiku haya, kusema kweli amenyimwa kitu kikubwa sana. Nayohusia nafsi yangu na wahusieni ndugu zangu Waislamu, haya ndio masiku ya kukazana kabisa kuleta ibada mbalimbali, swala tano, swala za sunna, qiyamul lail, kusoma Qur'an kwa wingi, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua mbalimbali kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yanatukabili, kuleta adhkar, kuunganisha undugu, kufanya ibadat mutaadia, ibada ambazo zina manufaa kwa watu wengine, kuwafuturisha waliofunga, kuwatembelea mayatima na kuwasaidia, kuwajulia hali wajane na walemavu. Haya ndiyo masiku ambayo tunatakiwa tufanye ibada ya kuaga. Mimi na wewe ndugu yangu Muislam, wallahi hatuna uhakika kama tutamaliza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hata tukiumaliza hatuna uhakika kama kuna Ramadhani nyingine inayokuja ya mwaka 2023 tunaweza tukaipata. Ni wangapi tuliokuwa nao mwezi wa Ramadhani mwaka jana tukiswali nao mistari ya mbele misikitini, lakini